Mbunge wa Makete Prof Norman Sigalla ametoa wito kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupeleka nguvu kwenye michezo mingine, kwani michezo yoyote inayojali uwezo wa mtu binafsi ni rahisi kushinda. Prof Sigalla ameyasema haya leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017/18 bungeni mjini Dodoma.
Timu yetu ya taifa na michezo kwa ujumla ndio heshima yetu, ndio heshima yetu. Bahati mbaya sana michezo unaopewa heshima kila wakati ni mpira wa miguu. Naomba sana wizara ipeleke pia nguvu kwenye michezo mingine. Iko michezo mingine kama michezo ya ngumi ambayo wengine tunaicheza, ni rahisi kufanikiwa. Ni rahisi kufanikiwa kwa sababu michezo yote ambayo inajali uwezo wa mtu binafsi ndio michezo rahisi kushinda. Timu yetu ya taifa kwa miaka 8 mfululizo imekuwa ikifundishwa na kocha ambaye kwenye timu yake binafsi, yani klabu yake, hajawahi chukua ubingwa. Yani kocha kwenye timu yake anakuwa katika tano za mwisho, lakini anapewa timu ya taifa ili ishinde. It's impossible. Haiwezekani. Ukitaka kocha mzawa afundishe timu ya taifa, ni lazima uchukue the best coach. Unampataje? Aliyefanya vizuri kwenye ligi. Lakini kocha amepewa timu, ameshika umwisho au tano mwishoni kwa miaka karibu 8, 9, 10, bado kwa sababu ya vyeti tu vizuri ndiye kocha wa timu ya taifa. Haiwezekani kushinda. Haiwezekani kushinda. Mwalimu wa timu ya mpira wa miguu ni lazima, kama ni mzawa, ni lazima awe achukuliwe katika makocha waliofanya vizuri. Na ndio maana ni maoni yangu Mheshimiwa Spika kwamba kijana wetu Mecky Maxime, pamoja na kwamba anafundisha ni kijana mdogo, lakini as of now ndio kocha mzawa ambaye kwa miaka 4 5 mfululizo timu alizoshika amefanya vizuri. Yanga akichukua ubingwa ama Simba akichukua ubingwa, anachukua ubingwa akiwa na foreign coach. Lakini kocha mzawa anakuwa yeye hata akishika utatu, lakini that's the best coach. Sasa niombe sana Mheshimiwa Spika, waziri afahamu kwamba ni muhimu sana unapo dedicate team kwa mwalimu, ni lazima awe ni mwalimu mwenye good performance. Bahati mbaya sana, si wakati wote vyeti vinaashiria uwezo, na hasa unapoongelea kupima mpira, si wakati wote. Ukienda kwenye majimbo yetu na Tanzania nzima, ni viwanja vichache sana vya sekondari au vya msingi ambavyo vina vipimo vizuri na ambavyo level yake unasema mwanafunzi atapatikana hapa mchezaji mzuri. Wengi wao au viwanja vingi ni vibovu, kwa havitoi tafsiri ya kwamba watoto wanaoandaliwa katika viwanja hivi watakuwa ni wachezaji bora. Ni muhimu sana viwanja vyetu angalau viwe na level ile inayoonyesha kwamba watu wetu watajifunza mpira, na vile vipimo pia vifanane na huko wanakokwenda.